Hapa katika kituo cha kujiandikisha kupiga kura cha Nyanza English Media ambapo kumekucha na wananchi wanajitokeza katika kukamilisha zoezi hili la kupiga kura, lakini niweza kuonana na baadhi ya wananchi ambao wakielezea namna hali ilivyo na changamoto ambazo wanakutana nazo katika kituo hiki, lakini kubwa zaidi ikiwa ni kutoonekana kwa baadhi ya majina yao ambao walikwisha jiandikisha hapo awali.
Kwema? Za asubuhi.
Na hapa nazungumza na miongoni mwa wananchi ambaye amefika katika kituo hiki, lakini anapata changamoto hii ya kutoonekana kwa jina. Pengine tumsikilize yeye kwa upande wake. Naam.
Kwa majina naitwa Samson Zakaria Ndutu. Nimefika hapa Nyanza English Medium kwenye kituo cha kujiandikisha ambapo tulipojiandikishia tumekuja kupiga kura, ila changamoto kubwa ambayo imenikabili mimi, japo hadi wa sasa ukija kuangalia kuna changamoto ya hali ya hewa sio nzuri sana, nimechelewa kidogo, ila baada ya kufika pale nimejaribu kuangalia kwenye listi ya yale majina ambayo nilikuwa nategemea nikifika pale nitaangalia majina yangu nitaenda kujiandikisha kupiga kura. Lakini nimefika pale nimechagua, nimeangalia kwenye ile orodha sijapata jina langu. Hiyo nao imeniwia ugumu sana, ambapo yale majina nilikuwa nategemea serikali kama serikali ingewapanga kwa alphabet ili ninapofika tu pale niweze kuangalia jina langu pale na kuweza kwenda kupiga kura ili niliwazishie zaidi na kwenda kurudi nyumbani kwenda kufanya shughuli zingine.
Shikamoo mwalimu.
Lakini inaonekana kuwa na changamoto ya hali ya hewa, pengine wewe kama mwananchi umekuathiri vipi katika kukamilisha wajibu wako wa kupiga kura?
Eric, nini kinaendelea huko?
Hali ya hewa imeniathiri pakubwa kwa sababu ilikuwa inatakiwa nifike mapema hapa ili niweze kupiga kura kumchagua mwenyekiti ambaye kiasi kwamba ninayeona anafaa, yule ambaye atakayeniletea mabadiliko, maendeleo ya pale mtaani kwangu.
Kinachoendelea ni japokuwa kumekucha, imefika watu wamepigia kura, madarasa mengine yanafunguliwa, alafu vitu vinakuja kuelewana kuja kupata. Sasa madarasa mengine kupigia kelele, wengine kama yale walikuwa inakuja yote wamekuja kuwa aje
Na si kwa kupiga kura, si kila mtu naweza kumpigia kura, bali nampigia kura mwenyekiti ambaye ninaona kwamba anaweza akaleta mabadiliko, maendeleo pale mtaani kwangu. Si kila mwenyekiti au si kila kiongozi anaweza kawa bora. Kiongozi bora ni yule ambaye unayemweleza shida zako, anatatua changamoto za pale mtaani kwenu na kuweza kuleta mabadiliko ya pale. Naam.
Na pia pengine watu ambao bado mpaka hivi sasa wako majumbani kwao hawajafika katika kituo cha kupiga kura, iwe kama wajibu wao, pengine unawaambia nini?
Kwangu mimi binafsi au niwasemee kwa wote, nilikuwa naomba tu waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu nikija kuangalia muda bado naruhusu waweze kujitokeza wao, kama wao wanajua ni waraia wa Tanzania, hata kama sio raia wa Tanzania, lakini kama amefuata taratibu za nchi anaruhusiwa kupiga kura, kwa sababu sote ni wajibu wetu wa kupiga kura kumchagua kiongozi ambaye anaona kwamba anafaa.
Asante, nikushukuru sana wewe na wakati mwema.
Asante, asante, asante nawe pia.
Na kutoka hapa katika kituo cha kujiandikisha kupiga kura Nyanza English Media, mimi ni Haji Hassani wa SAUTDIGITAL.